Ni aje, mambo vipi? Mimi naitwa Neypaul na hii ni Mjengoni Leo. Wiki kadhaa zilizopita Waziri Mkuu alizungumzia kuhusu swala la viriba tumbo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na akataja baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam na Kilimanjaro kwamba viriba tumbo imekuwa ni janga la taifa, lakini hili swala la vitambi limekuwa ni very uncomfortable kwa upande wa wanawake. Tutazungumza na wanamjengoni humu ndani, kwa nini wanawake wako uncomfortable na matumbo yao?
I think bado hawajajijua. Kikubwa mtu atakuwa ujijue wewe from the inside. Unavyoonekana nje haijalishi sana kama wewe kujipenda ndani. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna watu wanashangaa, mbona huyu bonge hivi afu kaolewa? Ni kwa sababu tayari anajijua yeye ni nani ndani. Kwa hiyo mimi na ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu, be comfortable, hata uwe na kitambi cha namna gani, wewe ni mzuri from the inside. Nje ili ni cover tu ambalo tunajiveka.
Kwa sababu hayawapendezi.
Hivyo tu.
Angekuwa anawapendeza nadhani wangekuwa comfortable. Matumbo so hayawapendezi. Japo mimi napenda sana wanawake ambao yes, kwa kuwa ili nimpime huyu mwanamke anashiba, anapendwa, amelelewa vizuri kidogo.
Kwa sababu hawajikubali the way walivyo. Yeah, kwa ukijikubali kama uko hivyo, you find a way how to feel comfortable ukiwa umo, ukiwa ndani. Yani ukiwa the way ulivyo na tumbo lako.
Unasema usihangaike uko gym nini?
No. Kujikubali ndo ukishajikubali kwamba mimi nina tumbo means kwamba utalifanyia kazi ili uwe comfortable litoke. Umenielewa? Lakini kwa watu wengine ambao wanaangalia kabisa kwamba mimi siwezi kupenda kwa sababu the way nipo mimi nina tumbo nini na nini na nini na nini, just be who you are for that time, uko hivyo kuwa hivyo. Lakini ukipata muda katika ka depression kakiondoka kwa wewe una tumbo, lifanye kazi liondoke. So it's a mindset.
Kakitambi. Bwana, kakitambi fulani mtu atakiwa na mtoto mle ndani anakuwa kama chumba sebule. Yeye anaenda kushoto, anaenda kulia, hapana. Napenda tu mtu awe na confidence ya kutosha, awe vile alivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kamuumba hivyo, lakini kikubwa awe na afya njema. Uwe na kitambi usiwe na kitambi, afya njema. Unajua kuwa na kitambi au kutokuwa na kitambi sio kipimo cha afya. Ila ni swala la muonekano tu, umeumbwa vipi basi hivyo. Kwa hiyo ni confidence na ile ni hali ambayo iko ndani ya mwanamke mwenyewe. Ndicho ambacho nadhania mimi, kwa sababu wenyewe hapo wanawake nao pia wataacha komenti zao hapa na kusema wao wanadhani kwa nini iko hivyo. Nashi, kwa nini wanawake hawako comfortable na matumbo yao? Wana matumbo makubwa, wanaficha ficha, wanafanya
Mwezi mtukufu wa Ramadhani siwezi kuzungumzia.